Yes.
Na kwa uzoefu wako na tafiti zinavyosema, tatizo hili la ugumba kiini chake ni nini?
Yes, tatizo la ugumba lina sababu nyingi. Lina sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha, na ili kuweza kuweka urahisi zaidi wa kuzijua sababu zinagawiwa katika makundi kadhaa. Na makundi yenyewe tunayagawa katika sababu makundi matatu ama manne kwa kadri ambavyo nitaelezea. Kundi la kwanza ni zile sababu ambazo zinamuhusu mwanamke peke yake, ama tunaita aina ya ugumba inayotokana na mwanamke. Aina ya pili ni ile ambayo inatokana na mwanaume, kwamba changamoto inatokea kutoka kwa mwanaume, hana uwezo wa kutungisha.
Okay.
Lakini ya aina ya tatu ni ile ambayo mwanamke ana sababu kadhaa ambazo zinasababisha ugumba na mwanaume ana sababu kadhaa, ama combined, wote wana contribute, wote wanachangia kwenye changamoto ya kupata ujauzito. Na kundi la tatu tunaita unexplained. Hii unakuta mtu mke umempima vizuri hana changamoto yoyote, mtu mume umempima vizuri hana changamoto yoyote, lakini still bado wanashindwa kupata ujauzito hata kama watafanya mapenzi mara kwa mara na bila kutumia kinga yoyote.
Na labda katika tafiti hizo swala la umri linaweza kuchangia?
Yes, umri ni mojawapo. Na hii umri ina play kwa watu wote wawili, mtu mke na mtu mume. Kwa sababu umri unahusishwa moja kwa moja kitaalam na ukuaji wa viungo pia. Hata mwili wangu nguvu nilionayo sasa hivi ni tofauti na nikiwa na miaka 50, ni tofauti na nikiwa na miaka 60. Kwa hiyo hata viungo vya ndani kwa mwanamke na vyenyewe vinazeeka. Nitumie neno kuzeeka ama kupoteza uwezo mkubwa ule wa awali. Kwa hiyo umri unapokuwa mkubwa ndivyo ambavyo reserve ya mayai kwa mwanamke inapungua. Reserve ya mayai ikipungua kwa mwanamke, maana yake nguvu yake ya kubeba ujauzito itatofautiana na binti mwenye miaka 18 ambayo yuko kwenye prime na muda mzuri zaidi ya yeye kubeba ujauzito. Yes.
Na sasa hivi kumekuwa na hoja mbalimbali hata ukitazama kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna wasiwasi labda moja ya sababu vyakula tunavyokula ama kuna mabadiliko ya maisha tunayoishi.
Ndiyo.
Hilo unalizungumziaje?
Ni kweli kabisa. Mojawapo ya sababu kadhaa ambazo zinachangia, na hii inachangia kwa wote, mwanamke na mwanaume, ni tunaita lifestyle. Ndio maana tunapoona hawa wateja wetu clinic, mimi nawaita clients, sio wagonjwa. Tunapowaona clinics, mojawapo ya kitu cha kwanza kabisa kwenye matibabu huwa tunasisitiza hasa kuhusiana na kubadilisha lifestyle. Uzito uliopitiliza, kutokufanya mazoezi, kutumia vyakula ambavyo vitaifanya uwezo wako, mwili wako uwe na mafuta mengi, BMI yako iwe kubwa. Lifestyle inahusisha matumizi ya vilevi kupitiliza, uvutaji wa sigara. Kuna vitu vingi sana siku hizi vijana wanavuta, kuna sigara, kuna shisha, kuna tumbaku, kuna ugoro, kuna vitu vingi.
Ugoro.
Vyote hivi ni lifestyles, na unywaji wa pombe kupitiliza ni vitu ambavyo viko kwenye mitindo yetu ya maisha ya kila siku, lakini vina direct effect, vina mchango wa moja kwa moja kwenye kuchangia kwenye kuongeza tatizo hili. Yes.
Na kwa Tanzania, kwa tafiti zilivyo, tatizo la ugumba ni kubwa kiasi gani?
Ndio. Yes, tatizo la ugumba ni kubwa, ni kubwa, lakini sisi wataalamu bila research au na hakuna uwezo kusema ukubwa wa tatizo kwa kiasi gani. Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa na Shirika la Afya Duniani tarehe 13 Aprili mwaka huu, inaonyesha kwamba kwa kila familia sita moja imeathiriwa na tatizo hili la ugumba. Na tatizo hili linaenda mbali zaidi kwa sisi ambao tunakaa clinics na kuona, hiyo ni kwa general population, kwa watu wote, kwa jamii nzima. Lakini kwa wale ambao wanapata chance ya kuja hospitali kumuona daktari kwa siku za karibuni, walau kwa kila wagonjwa watano watakaoingia kumuona daktari kwa matatizo ya uzazi, wawili kati yao mpaka watatu wakati mwingine wanaweza kuwa wana tatizo la kutokupata mtoto. Na hii ndiyo maana imefanya Wizara ya Afya na hospitali nyingi kuanzisha kitengo maalum kwa ajili ya kudeal na Matatizo haya. Kwa sababu ukiangalia kama watu watano wanaoingia kliniki, wawili mpaka watatu kati yao wakati mwingine wanaweza wakawa wanalalamika kuhusiana na kushindwa kupata mtoto. Ni swala ambalo linahitaji attention kubwa. Ni swala ambalo linatakiwa kumulikwa kwa kiwango kikubwa, kwa undani wake, tafiti nyingi zaidi zifanyike ili kuweza kugundua sababu kadha wa kadha. Na sisi hapa Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini tunacho kitengo maalum kwa ajili ya kusimamia hilo. Na kwa kipindi hiki mimi ndio na kiongoza kitengo hicho, na kwa kweli idadi ya watu wanaokuja inatulazimisha kuongeza idadi ya clinics zetu ili kuweza kuwa cover wote. Mwanzoni tulikuwa tunafanya clinic siku moja tu ya wiki, lakini idadi kwa kadri ilivyokuwa inaongezeka, uhitaji tu, kwa sababu sisi tunapokea rufaa pia kutoka hospitali za mikoa ya Tanga, Arusha, Manyara, Kilimanjaro na hata nchi jirani. Baada ya kuongezeka kwa demand, uhitaji, tumelazimika kuongeza kuwa na siku mbili za kliniki. Na tunavyoenda tunaona kuna ulazima wa kuwa na siku nyingine ya tatu. Lengo ni kukava watu wote hawa, kuwa accommodate na kuona namna ya kuwasaidia kadri ambavyo itawezekana.
Okay, sasa tunajua hii kliniki mmeianza toka 2018 kama ulivyosema.
18, yes.
Turnout ya client au wanaokuja wateja unaweza kuiweka katika ratio gani kwa siku ama kwa wiki wanaokuja?
Okay. Mwanzo tulikuwa tunafanya siku moja kama hivyo nimetangulia kusema, lakini kwa sababu demand ilikuwa inaongezeka, unakuta unaenda kliniki kwa siku unaona wagonjwa 15. Kulingana na nature au utaratibu ambao unatumika kwenye kupata maelezo ya mtu mwenye tatizo la uzazi, inahitaji muda. Moja, inahitaji muda, inahitaji uvumilivu, inahitaji tunaita privacy, usiri, inahitaji daktari ama mtoa huduma uwe na muda wa kumsikiliza mtu akuelezee mahangaiko yake yote alikotoka, kila sehemu alikopita. Kwa hiyo huwezi kuona wagonjwa 100. Kwa hiyo inakulazimisha uweze kuona wagonjwa wachache kwa usikivu, kwa utulivu, kwa privacy, na ikalazimika sasa wao 15 mpaka 20 wakati mwingine tuwagawe katika makundi mawili, ndio hapo tukaongeza siku ya pili. Kwa hiyo ukiweka on average kwa sasa hivi ambayo tunafanya kwa siku mbili, tunao uwezo wa kuona kwa hizi siku mbili wagonjwa 25 mpaka 30 ndani ya juma moja.
Juma moja.
Yes.
Okay. Sasa tunafahamu sasa mmekuwa na mpango wa kupandikiza mbegu.
Ndio.
Watazamaji wetu wangependa labda uelezee hii procedure na inakuwaje, mafanikio yake so far, kama mlishaanza au mnatarajia kuanza lini?
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa mojawapo ya matibabu, kuna aina nyingi kadhaa za matibabu, na ili kuweza kuweka katika lugha itakayoeleweka kwa wote watazamaji wetu, ninatamani niigawe katika makundi matatu. Kundi la kwanza niweke matibabu ambayo yanahitaji, kuna matibabu ambayo yanahitaji counseling tu. Kuna watu ambao unakuja unazungumza nao, unagundua pengine hawakuwa na ufahamu ni siku gani katika mzunguko wa hedhi, baada ya mzunguko wa hedhi anatakiwa kukutana na mwenzake ili kuweza kupata ujauzito. Kwa sababu kitaalamu ziko siku takriban 5 tu mpaka 6 ndani ya mwezi mzima ambazo unaweza kupata ujauzito. Kwa wapo ambao tumekuwa tukiwatibu kwa staili hiyo. Wengine labda ni kwa sababu ya hofu, kwa sababu tatizo hili pia kisaikolojia linalo effect kubwa sana. Kwa wengine unazungumza nao, wengine wanahitaji kutibiwa medically kwa kuwapa vidonge pengine vya kupevusha mayai, pengine za kujaribu kubalance homoni zao ili zikae vizuri. Lakini wengine tunaenda mbali zaidi na kufanya upasuaji. Kitaalam tunaita diagnostic laparoscopy. Hii diagnostic laparoscopy inatumika katika maeneo mawili, kuweza kuangalia mirija iliyoziba kama mojawapo ya changamoto, lakini pia inatumika kwenye kutibu, kwa sababu wakati unajaribu kuangalia mirija iliyoziba una uwezo pia wa kufanya kama attempt ya kuzibua. Kwa hiyo kuna hiyo tena ambayo tunafanya kwa upasuaji. Kuna wengine ambao wana changamoto kila akibeba ujauzito unatoka, pengine kwa sababu ya uvimbe kwenye kizazi tunaita fibroid. Hawa tunawafanyia upasuaji wa kutoa uvimbe, then wanaendelea na maisha yao na wanaweza kupata watoto vizuri kabisa. Hii ya tatu sasa ndio ambayo tunaishukuru teknolojia kwa kuwezesha, ambayo tunaita assisted conception. Assisted conception kwa Kiswahili inaitwa uzazi saidizi.
Kwamba huyu mtu ameshindwa yeye na mwenzake kuweza kupata ujauzito kwa njia ya kawaida hii ya kukutana kwa tendo la ndoa. Sisi tunaingia kusaidia kuwezesha kupata ujauzito kwa njia nyingine za kitaalamu sasa. Na hii inafanyika maabara. Sawa, nikiwa na maana kwamba tunazo aina kama tatu tofauti tofauti commonly ambazo zinatumika. Ya kwanza ni upandikizaji wa kuweka mbegu zilizosafishwa vizuri kwenye mji wa mimba. Zaidi ya 45% ya mbegu za kiume ambazo zinatolewa zinaweza kuharibiwa kwa sababu tu ya mazingira kutokuwa rafiki kwenye via vya uzazi vya mwanamke. Asilimia zinazobaki ndio huwa zinafanikiwa na kutungisha ujauzito. Sasa kwa wale wenye changamoto kama hii, tunachokifanya sisi basically ni kubypass. Unaruka hii njia ya kupitisha kwenye njia ya kawaida ya kupita kwenye uke, shingo ya kizazi, mji wa mimba, ipite kwenye mirija mpaka ilikute yai. Kwa hiyo sisi tunachofanya, wakati mama tayari ameshatengenezewa uwezo wa kutengeneza mayai mengi yaliyopevushwa tunaita, mbegu za mume ambazo yawezekana ana changamoto ya kutengeneza mbegu chache ama ana changamoto ya kutokuweza kuwa na mbegu ambazo haziwezi kusafiri zenyewe, uzazi saidizi unaingia hapo sasa kusaidia kuzisafirisha hizi mbegu badala ya kushindwa zenyewe kusafiri kutoka kwenye uke mpaka kwenye mirija ambako ndiko upandikizaji unatokea, sisi tunazisafirisha. Kwa hiyo tunazichukua, tunazisafisha maabara, then tunazipandikiza moja kwa moja kwenye mji wa mimba. Pale anakutana na mbegu, anakutana na mayai ya mama ambayo tayari ameshafika pale anamsubiri. Katika hali ya kawaida ilitakiwa mbegu za mwanaume zisafiri, ambayo ni safari ndefu kidogo ya kutoka kwenye uke mpaka kufika kwenye sehemu ambako mayai yanatengenezwa kwenye mirija tunaita ya fallopian. Then mtoto ujauzito huo unatungiwa pale, alafu unaanza safari nyingine kurudi kwenye mji wa mimba. Tunachokifanya sisi kwenye uzazi saidizi, tunasaidia hii process ya usafirishaji. Hiyo ni njia ya kwanza, na hii imeonekana kuwa na success rate nzuri kwa baadhi ya watu ambao tayari wameshafanyiwa, kwa maana kwamba unapopandikiza kwa namna hiyo, unaposaidia kuzipeleka kwa staili hiyo, unakuwa umekwepa walau ile 30% mpaka 40 ambayo zingeweza kukwapuliwa kwa sababu ya immunity ya via vya uzazi vya mwanamke vikidhani pengine ni ugonjwa. Sawa, zikaishia pale. Kwa hiyo sisi tunaziruka ile na ukishatokea urutubishaji kati ya mbegu na yai, process ya kurudi kawaida na kujitunga kwenye mji wa mimba huwa inaendelea. Kwa hiyo huwa tunaitumia na tunaitumia kwa wale wenye walau mama ana mrija mmoja ambao unafanya kazi vizuri, lakini baba ana changamoto kidogo, mbegu zake haziko katika viwango vizuri, aidha ziko amount ndogo au uwezo wake wa kusafiri ni mdogo. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni ile upandikizaji ambao unahusisha kuchukua mayai ya mama yaliyokomaa, kuchukua mbegu za baba zilizokomaa, kuingia nazo maabara na kupandikiza kutengeneza kiini tete chenye mtoto tunaita kijusi chenye walau siku moja maabara. Sawa. Then kinapopitia zile process ya ukuaji walau kwa siku 3 mpaka 4 na 5, kinarudishwa tena kwenye mji wa mimba wa mama ambaye anakuwa ameandaliwa sasa na homoni za ujauzito. Kwa hiyo hii ndio njia nyingine ambayo kwa sasa hivi KCMC kituoni kwetu tuko katika hatua za mwisho kabisa kabla ya kuanza kutoa huduma hii, kwa sababu inahitaji vifaa vingi ambavyo ni bora zaidi, world standard, inahitaji skills, wataalamu wanaoweza kufanya hicho kitu, inahitaji utayari wa uongozi ambao tayari KCMC uongozi wake uko tayari kwa ajili ya hilo, inahitaji uwekezaji. Ni kitu ambacho kinahitaji uwekezaji mkubwa, ndio maana sio kila hospitali imeweza kufanya hivi. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa vya kiuongozi, vya kiutawala ambavyo viko katika hatua za mwisho. Tumepata hii confidence kwa sababu sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho. Nadhani ndani ya wiki 6 mpaka 8 kutokea sasa, ukija tena kuzungumza na sisi unaweza ukanikuta maabara nikifanya hiyo pandikizaji moja kwa moja.
Okay.
Yes.
Na kwa hiyo tunazo njia hizo tuseme za upandikizaji, nyingine ziko kitaalam zaidi, lakini zote zinatokea kwenye hizi njia mbili. Unaweza kuchukua mbegu ya kiume ukaitunga moja kwa moja kwenye yai, una uwezo wa kukutanisha yai na mbegu peke yake, una uwezo wa kuchukua mbegu za kiume kutoka moja kwa moja kwenye korodani na usisubiri zitoke nje, ukazisafisha kidogo, kulingana na tatizo ambalo litagundulika kwamba ni changamoto iliyosababisha changamoto ya kutokutungisha ujauzito kwa huyu mtu. Oh yes, kitaalam ziko njia kadhaa na tunaishukuru teknolojia imetuwezesha. Watu wamesoma, KCMC imesomesha watu, imesomeshwa KCMC, na kuna mtaalamu mwingine ambaye yuko masomoni sasa hivi ambaye naye akirudi timu itakuwa kubwa na tutaweza kufanya kwa ufanisi zaidi. Hata hiyo idadi ya watu inaweza isiwe changamoto kwa sababu tutaweza kuwakava wote kwa pamoja.
Sasa umeeleza vizuri sana, lakini kwenye jamii huku, kabla tujafika mwisho, kumekuwa na dhana kwamba sasa hivi wanaume wengi wana tatizo la mbegu za kiume, kwamba wengi wana tatizo ama hata kwenye tendo la ndoa.
Ndio. Yes.
Pengine hili nalo linaweza kuwa ni visababishi vya tatizo lilivyo.
Yes. Ni kweli, na nitumie nafasi hii tena kuongea na public watakao kuwa wanatusikiliza. Kama ambavyo nimesema, changamoto ya utungishaji wa mimba ama uzazi inachangiwa na makundi yote, mtu mke na mtu mume. Na vitu ambavyo wanaume sisi hatuvijui ni kwamba sisi tuna contribute sawa kabisa na wao wanawake kwenye changamoto hii. Labda kwa sababu tu ya uvivu wa wanaume kufanya vipimo, lakini kwa wale wengi ambao tumewaweza kuwafanyia vipimo inatuonyesha changamoto ni kubwa. Naweza nisiwe na data moja kwa moja za kusema kati ya watu wangapi wangapi, lakini kwa wanaume wengi ambao wamekuja kufanyiwa vipimo, wengi wamegundulika wana changamoto kwenye kutungisha ujauzito. Na hii ieleweke, unaweza ukawa una performance ya kawaida kabisa ya tendo la ndoa, unakaa kwa muda mrefu, unaweza kusimamisha uume wako vizuri, unaweza kufanya ukamridhisha mke wako, mwenza wako, lakini bado ukawa na changamoto ya kutungisha ujauzito. Ili watu hawalifahamu. Na wengi wanadhani kama anaweza kusustain kufanya tendo la ndoa kwa dakika 3, 4, 5 kulingana na kiwango ambacho yeye anaona kinatosha, kulingana na yeye anavyojisikia, basi hawezi kuwa na tatizo la kutungisha ujauzito. Si kweli. Unaweza kusustain tendo la ndoa vizuri, una uwezo wa hata kuwa na nguvu ya kufanya na mara 5, 6, 7 kwa siku, sawa kabisa, lakini bado mbegu zako zinaweza zisiwe bora kutungisha ujauzito. Tuna uwezo wa kupima hilo na kugundua baada tu ya kufanya vipimo. Wewe unaweza ukawa unaona performance yako iko vizuri, mwenza wako anaridhishwa vizuri, na kuridhishwa kwa mwenza wako ama muda unaotumia kufanya tendo la ndoa sio kipimo cha uwezo wako wa kutungisha ujauzito. Yes.
Sasa tunapofikia mwisho, Dr. Tom,
Ndio.
tumeshazungumza tatizo ni kubwa kwenye jamii, na sasa KCMC hapa mmeshaanza kuona hilo tatizo. Wito wako sasa kwa umma ambao unakutazama ni nini? Wanatakiwa wafanye nini? Na sasa KCMC mmeanza hili jambo, wito wako ni nini kwa jamii?
Wito wangu ni njooni tuzungumze, njooni tufanye vipimo, waje tufanye vipimo. Tukifanya vipimo tutakushauri ule nini, ufanye mazoezi mara ngapi kwa siku, uache kutumia nini, uache mtindo fulani wa maisha ili kukufanya kuwa bora na kuendelea kumaintain ile manhood yako ya kuweza kuzalisha.